Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na video ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Video hiyo ambayo ameiposti Juma Lokole ni video ambayo inamuhusu Diamond Platnumz akiwa na watoto wake, yani Tiffah pamoja na Nillan. Diamond bwana bado yupo South, ameendelea kuenjoy akiwa na watoto wake. Moja kati ya video ambayo imeibua maswali mengi ni video hiyo ambayo ameiposti Juma Lokole na kuweza kuandika caption moja ambayo imewaibua mashabiki wa Hamisa, imewaibua timu Hamisa na kuja kutia maoni yao mengi sana. Tuko hapa na maoni ya mashabiki hawa wa Hamisa Mobetto baada tu ya Juma Lokole kuweza kuposti video hiyo ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na familia yake. Sasa Diamond Platnumz akiwa na familia yake, video hiyo ambayo naendelea kuitazama hapo, Juma Lokole alikuja akatia maoni yake akisema kwamba familia, kisha akaweka emoji za makopakopa, kakosekana NJ2, kakosekana NJ2, kisha akaweka dash dash. Unaambiwa mtu ambaye amekosekana kwenye familia hiyo ya Diamond Platnumz ni NJ, yani Nasibu Junior, mtoto wa Tanasha Donna na Diamond Platnumz, jambo ambalo limeendelea kuwashangaza sana mashabiki wa Hamisa wakidai ya kwamba kwa hiyo familia hii ipo serious kabisa, imemkataa Dylan, mtoto wa Hamisa Mobetto. Yani familia imeshamkataa, imeshamtenga kabisa Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. Kwa nini useme ya kwamba aliyekosekana kwenye video hiyo, aliyekosekana kwenye video hiyo ni NJ na usiseme waliokosekana ni NJ na Dylan, jambo ambalo limeendelea kuwashangaza mashabiki hawa wa Hamisa Mobetto na ameweza kutia maoni yao mengi sana kupitia ukurasa huu wa Juma Lokole. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba mnafiki mkubwa wewe, kwani familia hiyo inakuhusu nini? Dylan ni mtoto halali kabisa wa Diamond Platnumz, ila Mwenyezi Mungu awasamehe tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanachokifanya sio sawa. Mwenyezi Mungu amewabariki kwa kila kitu. Mwenyezi Mungu amewabariki kwa kila kitu, lakini kinachonishangaza familia hii ina chuki binafsi. Familia hii ina chuki binafsi. Kwani mtoto huyo, malaika mdogo huyo, wamemfanya nini? Kwani mtoto huyo, malaika mdogo huyo, amewafanya nini? Mwenyezi Mungu fanya kitu kwa mtoto huyo. Mwenyezi Mungu fanya kitu kwa mtoto huyo. Mbariki ili aje baadaye awashangaze. Mbariki ili aje baadaye awashangaze. Unaambiwa Dylan inapaswa Mwenyezi Mungu ambariki ili hapo baadaye aje awe mtu mkubwa sana, aishangaze familia hii. Moja kati ya maombi ya mashabiki hawa wa Hamisa Mobetto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Diamond anachokifanya sio sahihi. Hata kama yeye na mama mtu wana tofauti zao za kimaslahi, haikupaswa zimuathiri mtoto mdogo, tena malaika yule ambaye hajui chochote. Kama wana tofauti, yani kama familia ina tofauti, yani kati ya Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz wana tofauti, au familia ya Diamond Platnumz ina tofauti na familia ya Hamisa Mobetto, haikupaswa mtoto huyu wamshirikishe kwa lolote, kwa sababu hajui jambo lolote, hajui kitu chochote. Kwa hiyo ni kama vile wanamuonea mtoto huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Nillan leo kajitahidi kuwa karibu na kamera, hanaga shobo muda wote, yupo busy na mambo yake. Lakini Katifa ni kajuaji sana. NJ mpacha wa mpacha wanafanana sana, lakini jamani, acheni makasiriko na kulazimisha kwamba Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz sio mjinga kumkataa mtoto huyu. Huenda kuna sababu ambazo yeye anazijua, sisi hatuzijui. Huenda kuna mambo ambayo yako nyuma ya kapeti ambayo sisi hatuyafahamu.
Lakini Diamond Platnumz anayafahamu yeye na Hamisa Mobetto. Ndio maana huwa kila siku nadai ya kwamba Hamisa Mobetto ndo mtu pekee ambaye anaweza kuweka hili jambo sawa, anaweza kuliweka jambo hili wazi na watu wasipanic kwa sababu ya mambo fulani ambayo yanatokea kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengine wanadai ya kwamba ni kama vile Diamond Platnumz anafanya mambo haya ili kumkomoa Hamisa Mobetto, lakini huenda Diamond Platnumz wala hawazi hicho kitu wala hafikiri kabisa jambo hilo, lakini ni mawazo tu ya binadamu wakiwaza hivyo. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.